Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Naso TV. Hakika ulipo na sisi tupo, na ndio maana leo tupo hapa maeneo ya Zanzibar, visiwa vya Karafuu, visiwa vya Marashi. Nimekaa na baraka zangu kubwa kabisa, siwezi kutoka bure hapa, siwezi kutoka bure, nitatoka na faida ambayo tutapata mimi pamoja na wewe ambaye unaendelea kututazama. Tulikuahidi ulipo na sisi tupo hapo hapo. Kama upo Singida basi ujue sisi tuko pembeni hapo. Kama upo Tegeta, kama uko kule panaitwa Mwanza, lakini si wapi Tabora na mikoa mingine Kahama, Shinyanga, kote sisi basi tuko pembeni yako hapo, hatuko mbali. Ulipo na sisi tupo. Nipo Zanzibar hapa, nimekaa na baraka zangu ambazo zitanipa baraka nyingi sana leo siku ya hapa. Mzee, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Habari yako?
Salama bwana.
Naona umetulia hapa.
Naam kabisa.
Panaitwaje hapa eneo hili?
Hapa panaitwa eneo la jumba la treni Darajani.
Darajani.
Naam.
Darajani umaarufu wake ni nini? Kwa nini pameitwa Darajani?
Ehe, hapa palikuwa ni baina ya upande huu na huku, ilikuwa ni unavuka.
Ah.
Watu walikuwa wanavuka kutoka Stone Town kwenda ng'ambo, na daraja wenyewe ni lile pale, lipo pale, lipo daraja pale.
Ndio. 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 Okay. Ndio. Ndio.
Sasa hapa ndo likajengwa daraja, watu wakawa wanavuka kuelekea ng'ambo.
Ndio. Ndio.
Hapakuwa barabara moja kwa moja, hapa palikuwa na mto ambao unaotoka Malindi huko unakwenda zake mpaka Mnazi Mmoja.
Ndio. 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 Ndio.
Yale maji yalikuwa yanapita, lakini baada ya kuonekana kwamba sasa imefika wakati tufukie hapa, ndo likaekwa lile daraja, na ndio maana kuitwa Darajani.
Ndio. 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 Na ndio maana ya kuitwa Darajani.
Naam.
Mzee wangu Zanzibar, mimi nimefika pazuri sana Zanzibar.
Sasa
Nimepapenda, nimeenjoy, nimepiga picha sehemu nyingi sana. Lakini Zanzibar kimenishangaza kitu kimoja, kuona kuwa tunavyosikia tofauti na tunavyoiona. Kwa sababu Zanzibar sisi tunasikia na tunavyoona mapicha kule Zanzibar ni watu wanajitanda vizuri, Zanzibar ni watu wanastara, wanastirika vizuri, lakini tumekuja huku tumeona kuna utofauti mkubwa sana.
ndio.
Tumeona ni kama tulivyo sisi wa bara kule, kwa maana wapo hawa na wapo hawa. Hii imekaaje?
Haya, hii bwana, ni kweli ulivyoona na vilivyokuwa vikizungumzwa ni sahihi, kwa sababu zamani ilikuwa humuoni mwanamke kwenda sokoni.
Ndio. Ndio. Ah, mzee wangu. Kumepaka sokoni zamani ilikuwa ndio.
Ule sokoni hendi mwanamke, na alikuwa akitoka nyumbani ana buibui, anatia kizoro, buibui, kizoro kile cha kuficha macho.
Kizoro ndo nini mzee wangu? Ah, cha kuficha macho, maana mpaka macho haruhusiwi
Yani ule mdomo na pua huoni, ule uso huoni wewe, lakini yeye anakuona.
Hao akina Bikidude sasa unazungumzia.
Hao kina Bikidude hao ndio wenyewe, hao ndio walikuwa wenye Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Sasa kuhusu maingiliano haya ambayo tulioingiliana yametuharibia kidogo utamaduni wetu wa Zanzibar, yani wa visiwa hivi, kwa sababu leo unakuta mtu kavaa kipani, mwanamke kavaa kijisuruali,
Ndio. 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 Ndio, subhanallah. Ndio.
nywele ziko nje, hana kilemba, hana chochote.
Msiba mzito. Ndio.
Kwa kweli utamaduni wetu umeharibika.
Sasa mzee wangu, utamaduni wetu umeharibika hasa hapa maeneo ya Zanzibari.
Naam, ndio
Wewe unaona nini kifanyike ili mradi mzidi kupata zile raha ambazo mlizokuwa tunazipata zamani?
cha kufanya hakipo, kwa sababu serikali ndio wenye kudhibiti kila kitu, wenye mamlaka ya kusema hili tunataka lifanywe na hili hatutaki lifanywe, ni amri.
Ndio. Wenye mamlaka hao. Ndio. Sio ombi, ni amri. Ndio.
Lakini serikali hiyo halijaliingilia kati.
Ndio.
Kwa hiyo watu tunakwenda tu hivi, yule anakwenda, yule anarudi, yule kaingia, yule katoka.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna ule udhibiti wa kujua kwamba hawa ni Wazanzibari na mila yao ni hii.
Ndio. Ndio.
Kila mmoja ana mila yake. Hapa watu wameingiliana zamani, miaka 300 nyuma, lakini utamaduni ulikuwa ni ule ule.
Ndio. Oh. Ndio.
Anayekuja hapa anajua hapa watu wanavaa buibui, wanajistiri, lakini leo umeondoka kabisa.
Ndio.
Lakini hatustaajabu, kwa sababu serikali wenyewe ndio yenye mamlaka ya kusema hili tufanye, hili tusifanye.
Ndio. Ndio.
Marehemu Karume wa mwanzo huyo, baada ya mapinduzi, wazungu walikuwa wakiteremka pale bandarini, kulikuwa na vitambaa vya unga ngano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati unga ngano unaletwa na vitambaa hivi, vitambaa kama hiki.
Vitambaa hivi hivi? Yaani unamaanisha ndani ya vitambaa ndio vinafungwa unga wa ngano. Ndio.
Ehe, Sasa ndio viroba hivyo.
Ndio viroba vyenyewe sasa. Ndio.
Sasa vile walikuwa vinawekwa pale bandarini, mzungu akiteremka tu anapewa kile avae, kwa sababu asije huku na kichupi, asije huku na kisuruali ambacho hakina maana.
Ndio. Oh. Alama hiyo. Ndio. Oh, subhanallah. Huku manake nyumba ina wenyewe na wenyewe taratibu zao ni hizi.
Nyumba ina wenyewe, ni hizi taratibu zao.
Sadaka.
Tumekwenda Karume kafa, lakini tuliobaki mwenye nyumba kaondoka, hatukuendeleza.
Ndio. Ndio. Mwenye nyumba kaondoka. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo utamaduni wetu ni kweli umeharibika kwa sababu ya serikali haitaki kusimamia hayo.
Ndio.
Sasa sijui kama haitaki au inaogopa, kwa sababu tunasema uhuru wa binadamu, mtu afanye anavyotaka, sawa, lakini kuna kila nchi ina tamaduni zake.
Ndio. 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 Ndio.
Huwezi ukenda uzunguni huko ukasema wewe ukavaa buibui,
Ndio. Watakushangaa.
watakushangaa.
Ndio. Ndo tamaduni zao zile.
Sasa na ndio tamaduni zao.
Na hapa Zanzibar tamaduni zetu ni hizi.
Ni hizi tamaduni zetu, mwanamke avae buibui ajistiri, uzuri kabisa, lakini hazipo sasa hivi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kweli tumepata athari kidogo kubwa sana, mtikisiko mkubwa.
Athari kubwa, mtikisiko mkubwa. Kwa sababu ilibidi vizazi vinavyobaki ndio muachie ile urithi mzuri.
Unaona sasa urithi wataupata wapi?
Ndio.
Na wakati sasa hivi haupo.
Ndio.
Kwa hiyo hatulaumu uingilianaji.
Ndio.
Uingilianaji upo zamani sana, ndio maendeleo yenyewe, kwa sababu hauwezi ukawa mji bila mchanganyiko.
Uingilianaji ndio maendeleo yenyewe. Ndio. Ndio.
Ni lazima mji kunakuwa na watu mchanganyiko, lakini katika mchanganyiko kuwe na maadili, kila mmoja awe na maadili na afate yale maadili ya pale alipofikia.
Ndio. Ndio kabisa kabisa. Taifa.
Sasa hivi hatuna.
Sasa hivi hatuna la.
Kwa hiyo tunakwenda tu kama magombe.
Do kama magombe mzee wangu hujajitambulisha mzee. Unaitwa?
Mimi naitwa Haji Abdallah Mohamedi, nilikozaliwa ni Nungwi.
Ndio.
Hapa tulipo ni barza kubwa hapa ya mazungumzo ya watu mbalimbali.
Ndio.
Hapa panaitwa Darajani, na lile pale ni jumba la treni.
Ndio.
Unaona kile kichwa kile?
Jumba la treni ndio. Sawa.
Sasa kile kichwa na huo mjororo unauona huo, imefananizwa kwamba yale matoto ya treni ndio hivyo unavyoona.
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Hiki hapa ni kichwa.
Nimeshakuelewa tayari. Nimeshaona. Ni kweli kabisa jumba la treni.
Sawa.
Mzee wangu, lakini nadhani ulikuwepo kipindi ambacho rais wa kwanza, Rais Karume, ni Amani Abedi au Abedi Amani?
Nilikuwepo.
Nachanganyaga.
Mimi nilikuwepo kabla Karume.
Kabla ya Karume ulikuwepo.
Kabla Karume mimi nimemwahi Saidi Khalifa, nimemwahi Saidi Abdallah, nimemwahi Saidi Jemshid, wote nimewahi.
Ndio. To. Kumbe tuko sehemu sahihi kabisa. Kumbe hatujabahatisha wananaso.
Naam kabisa. Wote nimewahi mimi.
Wote mmewahi. Lakini Mzee Nyerere tunaambiwa alikuwa anapenda sana mchezo wa bao. Mnakaa wazee mnacheza bao zile kete sijui 24 sijui kete ngapi zile.
Ndio.
Unaona? Mzee kule tunajua mzee huku nataka niulize sasa, mzee Karume alikuwa anapenda au mzee Nyerere alielekezwa bao kutoka kwa mzee Karume?
Karume itakuwa huyo Nyerere kaelekezwa kwa Karume, kwa sababu Karume ndo alikuwa ndo michezo wake huo, pamoja na karata walikuwa wanacheza hapo.
Ndio. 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 Kumbe hatuko mbali na alipokuwa anacheza.
Hatuko mbali na hapo, ndo palipotokea mauti yake.
Subhanallah, subhanallah. Na mauti yake kwa historia tunaambiwa kuwa ni alikuwa ni mtu ambaye anapenda pamoja na wadhifa wake, lakini alikuwa anapenda kutembea yeye kama yeye.
Yeye alikuwa hataki ulinzi. Baada ya gari yake, kama ni askari mmoja, alikuwa anafika mpaka Nungwi, huku anatafutwa,
Ndio. Ndio. No.
kumbe kishafika Nungwi zamani.
Ashaenda Nungwi.
Hana msururu wa magari, kwa sababu ali msururu wa magari ni kuharibu fedha tu, kwa sababu yale anataka mafuta, na kila gari moja inataka ipate alau lita 50 alau, lakini kwa gari zile upate lita 100.
Ndio. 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 Kabisa kabisa. Lita 50. To.
Sasa ikiwa gari 10 ni lita ngapi hizo?
Nyingi sana.
Kwa hiyo tunakula hasara, kinchi chetu ni kidogo.
Ndio. Ndio.
Ya nini kupata magari tele msururu?
Ndio.
Wa nini? Unaogopa nini?
Kweli kabisa.
Nani atakaye kupiga hapa?
Hakuna.
Kwa hiyo
Wote sisi ni wenyewe kwa wenyewe.
kwa kweli kidogo tumeathirika.
Mmeathirika. Lakini nini ambacho unaona kabisa kipindi kile hakikuwepo, lakini sasa hivi kipo, lakini kina faida kwa nchi yetu, lakini kipindi ambacho kile kipindi chetu hakikuwepo hichi.
Hapa kipindi kilichopita labda wingi wa watu haukuwepo, Kwa sababu Unguja na Pemba walikuwa ni watu 250,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unguja na Pemba, sio Unguja peke yake.
Watu 200,000. Ndio.
Unguja na Pemba. Lakini sasa hivi tumekuwa wengi.
Ndio.
Tumekuwa wengi kwa sababu kuna wanaoingia na wao wanakaa hapa, kwa wanaotembea ni wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imekuwa ni tofauti.
Ndio.
Zamani na sasa hivi ni tofauti.